Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika kumi la mwisho la Ramadhani kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelezea Ramadhani kwa kusema kwamba ayyaman ma'dudat, ni masiku yenye kuhesabika. Tukihesabu masiku tumebakisha siku chache sana, kama si wiki ya kuweza kumaliza mfungo wa Ramadhani. Kwa ambayo tumeyafanya ya khairat, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa adhaafa mudhaafa, kwa maana atatulipa zaidi na zaidi ya ibada ambazo tumezifanya. Lakini kati ya kipindi kilichobakia kuna mengi sana ya kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Katika hayo kuna swala zima la qiyamul layl, watakaojaliwa kusimama kisimamo cha usiku kwa ajili ya kupata Lailatul Qadr. Unaweza kusimama kisimamo cha usiku kwa maana ya swala, unaweza kuleta adhkari usiku, unaweza kuleta tasbih na vitu mbalimbali ili usiku huu usiweze kukupita. Lakini jambo ambalo ni la muhimu kukumbuka katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni zakatul fitri. Zakatul fitri wengi sana tulikuwa tunaipuuzia kutokana na mazoea yetu. Hatujazoea kama zakatul fitri ni ibada pia au ni kitu muhimu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa sharti la yule ambaye chakula chake cha siku ya Idi kimezidi, kwa maana ana ziada ya chakula chake cha siku ya Idi, kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao hawana uwezo. Mtume salamu anasema uwatosheleze wale ambao hawajiwezi. Kwa maana mtu ambaye hana uwezo wa kula siku ya Eid aweze kuingiza furaha yeye na familia yake katika nafsi yake, awe sawa na wengine. Furaha ambayo una wewe, furaha hiyo hiyo inatakikana awe nayo Muislamu mwenzako. Lakini faida nyingine vile vile ya Ramadhani ni kuweza kujitakasa. Faida nyingine ya zakatul fitri ni kuweza kuitakasa funga yako. Ni kwamba unaiosha, yani umechukua nguo yako chafu unaiosha. Sasa hatusemi kwamba Ramadhani ni chafu, la, bali hii inakwenda kusafisha kutokana na mapungufu tuliyoyafanya. Sisi ni binadamu tunakosea. Inawezekana katika funga yako ulisema uongo, inawezekana katika funga yako ulisengenya, inawezekana katika funga ulifanya makosa makosa. Sasa yale makosa uliyofanya utayatakasa vipi? Utayatakasa kwa kutoa zaka, kwa sababu zaka ni kitakaso. Kwa hiyo ningependa kuwapa usia ndugu zangu Waislamu ambao wamefanikiwa kufunga, tutoe zakatul fitri. Zakatul fitri unatoa ni kwa kuwapa maskini takriban kwa Afrika Mashariki chakula chetu kikubwa sisi kule ni wali, licha kuwa wengine wanapenda sana ngano, tegemea na sehemu ambayo mtu alipo. Kwa hiyo kama ni chakula ambacho tunaliwa, unatoa kilo 2.5. Kilo 2.5 unajitolea mwenyewe na kila yule ambaye yuko chini yako, kwa mtu ambaye anakutegemea katika mahitajio yake, unampa ili na yeye siku ya Eid ajione ni mtu katika watu, ajione na furaha, ajione na yeye ni katika wale ambao wanafurahia siku ya Eid. Jambo lingine la muhimu sana, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man asa Allah yawm al-Eid fakaannama asahu yawm al-wa'id, mtu ambaye atamuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni kana kwamba amemuasi siku ya Kiyama. Wewe fikiria siku ambayo uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unahukumiwa alafu unafanya makosa. Ni sawa sawa tu mtu ambaye yuko mahakamani, hakimu yuko mbele, mawakili wamekaa wamejaa, alafu anatoa tusi au anasema anafanya kosa mbele hadhara kama hiyo, atachukuliwa hukumu gani? Sasa sikwambii katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ningewahusia tubadilishe nia zetu za siku ya Eid, tusiweze kufanya maasi. Kama ulikusudia kufanya maasi siku hiyo, basi futa kabisa, na hiyo ni sababu ya wewe kuyaacha maasi. Na mara zote muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoe katika nafsi yako kila kinachomchukiza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.